Tuwekane sawa kuelekea tamasha yetu kubwa la Simba Day pamoja na uzinduzi wa jezi ambao utafanyika tarehe 31 siku ya Jumapili. Mimi kama Dr. Mohamed Hamisi, mwanachama wa klabu ya Simba, mshabiki kindakindaki wa timu hii kubwa namba 5 barani Afrika kwa ubora, nimeona kuna haja tupeane ABCD kidogo kuelekea matukio hayo makubwa, lakini pia kuelekea ufunguzi wa msimu mpya wa Ligi Kuu Tanzania Bara, maana yake msimu wa 2025/26 ambapo leo mmeona TFF na Bodi ya Ligi wametoa ratiba rasmi ya kuanza kwa ligi na tayari vilabu vyote Tanzania Bara vinajua wataanza nani, sisi tukianza na Tabora tarehe 30 mwezi ujao. Sisi kama wana Simba ambao tumeishi kwenye falsafa ya misingi ya nguvu moja, nikaona iko sababu, iko haja ya kuzungumza mawili matatu kuwekana sawa. Kwanza, wana Simba kwa sasa tunatakiwa tuungane, tuwe kitu kimoja, tuache tofauti zetu ambazo zimekuwa zikitokea hapa nyuma. Ni wote tunafahamu tumepitia wakati mgumu sana wa timu yetu kukosa ubingwa mara 4, lakini pia kupata matokeo mabaya uwanjani. Isivyo bahati kukawa na mitazamo tofauti tofauti baina yetu sisi na wanachama wa klabu ya Simba, lakini baina yetu sisi na uongozi na vitu vingine vikapita vingi. Kimsingi kutofautiana kimitazamo ni jambo la kawaida kwenye maisha, hasa kwenye mambo makubwa ya taasisi kama ya Simba. Hivyo basi kutofautiana kimitazamo ni jambo la kawaida. Yaliyopita si ndwele, tugange yajayo. Nimeona iko haja ya wana Simba tukashirikiana kwa pamoja, tukaiunga mkono timu yetu, tukaunga mkono mwekezaji wetu Jayrutty ambaye amekuja kuwekeza ndani ya klabu yetu ya Simba. Tumeona kuna tantanta nyingi zimeanza kuzuka hapa katikati, wengine wapelekea mpaka kutengeneza jezi fake, jezi ambazo hazihusiani na klabu ya Simba, jezi ambazo hazihusiani na mdhamini wala mzabuni. Wameamua kuzitengeneza, sio kwa bahati mbaya, ni makusudi ya kutaka kumkwamisha mwekezaji wetu Jayrutty ambaye amekuja kwa miguu yote kuwekeza ndani ya klabu yetu ya Simba, klabu kubwa, akijua fan base ambayo tunayo, akijua brand kubwa ambayo tunayo, na amekuja kutushika mkono ili klabu ya Simba tuweze kuishi kwenye mafanikio yale makubwa ambayo tumelala usiku kucha tukiyaota. Wewe fikiria leo kabla jezi hazijazinduliwa, lakini kuna watu tayari wameshaanza kudogosha jezi yetu ya Simba kwa mali ndogo. Nikasema Dr. Mohamed, hapana. Watu hawa hawana nia njema na klabu yetu ya Simba. Watu hawa hawana nia njema na maendeleo ya klabu ya Simba, ambao wanatumika kuna moja nyingine kuidogosha klabu yetu ya Simba, hasa kwenye eneo la mapato. Sisi kama wanachama wa klabu ya Simba, nitoe rai wanachama wa klabu ya Simba nchi nzima, tumuunge mkono mwekezaji wetu wa jezi Jayrutty Investment Company Limited inayoongozwa na mkurugenzi wake Rwegasira Josefu, ambao wamekuja kuwekeza ndani ya klabu ya Simba kwenye eneo la jezi na wameahidi kutupa kilicho bora. Na niwaambie tu wana Simba, mimi nimefanya tafiti zangu za kijasusi, nimebahatika kuona material au kuiona jezi ya klabu ya Simba. Niwaambie tu jezi ya Simba saizi ni zaidi ya jezi. Msimu huu tutapata jezi bora sana ambayo hatujawahi kuipata toka dunia ianzishwe. Yaani toka dunia imeanza sifuri mpaka hapa ilipo mwaka 2025, Simba au Tanzania hapajawahi kuwa na klabu ya kutoa jezi bora na nzuri na kali kama jezi ambayo imezalishwa Jayrutty. Mimi nimeiona, nimetumia ujasusi wangu, nimetumia intelijensia nilionayo, nimeifuatilia, nimeiona jezi. Jezi inakwenda kuzinduliwa tarehe 31 pale viwanja vya Superdome Masaki. Ni rai yangu wana Simba, mtaipokea jezi hii kwa kishindo kikubwa. Tuhakikishe tunanunua jezi kwa wingi na kila mwana Simba avae jezi original ambayo imetengenezwa na chapa Jayrutty pamoja na Diadora. Na jezi hii ukitaka kuijua kama ni original, ina sehemu ya kuscan, barcode ya kuscan ambayo ipo kwenye hiyo jezi. Ukiscan hiyo barcode itakupa majina ya mtengenezaji wa jezi na tarehe iliyotengenezwa jezi na mwaka iliyotengenezwa jezi. Mwana Simba, kokote uliko duniani, kokote uliko Tanzania, nikutoe wasiwasi na jezi ya Simba msimu huu. Ni jezi ya kuotea, ni jezi ya kutokea mtoko wa Krismasi. Yaani unavaa ile jezi unakwenda Krismasi, unakwenda mwaka mpya, unakwenda Simba Day, unakwenda sikukuu yoyote ile. Hii jezi ya Simba ukiivaa, ukienda ukweli unapewa mke bure bila mahali. Hii jezi ya Simba sio mchezo.
Jezi ya viwango vya hali ya juu, lakini kuna wahuni wametengenezwa huko, kazi yao kuja kututengenezea propaganda ili ionekane jezi yetu ni mbaya. Wazee, jezi yetu ni nzuri, haijavuja, jezi yetu iko vizuri, na niwaambie tu mjiandae kuipokea jezi hiyo tarehe 31. Tunajua kuna watu kazi yao kubwa wamepanga kuihujumu klabu ya Simba kwa kupitia kutengeneza jezi fake. Niwaambie tu mwache mara moja, kwa sababu sisi wanachama wa klabu ya Simba, mashabiki wa klabu ya Simba na mimi mwenyewe Dr. Mohamed Hamisi niko tayari kutoa ushirikiano kwa yeyote yule ambaye atajihusisha na kutengeneza jezi fake. Tutakuwa kwanza kumuumbua na atafikishwa kwenye mkondo wa sheria kwa mujibu wa kanuni na taratibu zilizopo. Watu wote ambao ni maharamia wa jezi, huu ni ujumbe kwenu, muache. Kama mnataka kupanga hilo jambo kufanya, muache kuanzia leo. Hatutofumbia mtu yoyote ambaye atatengeneza jezi fake za Simba ili kuja kuhujumu klabu yetu ya Simba. Tunafahamu uwekezaji wake wa bilioni 38.5 ndani ya miaka mitano unaweza kutuma manufaa makubwa, kusajili wachezaji wazuri, kulipa mishahara hawa kina Jonathan Sowah, kulipa mishahara hawa wakina Wilson Nagu ambao leo tayari ameshajiunga na klabu ya Simba, kulipa mishahara hawa wachezaji wakubwa kama Yakubu Selemani au Selemani Mwalimu ambaye jana tumemtambulisha kama klabu ya Simba. Niwaambie tu wana Simba, kikubwa kwa sasa tunatakiwa tuungane, tuwe kitu kimoja, tuweke silaha chini, tuisapoti timu yetu, tuwasapoti viongozi wetu, tuisapoti benchi la ufundi, tuwasapoti wawekezaji wote, tushikamane nao ili waweze kuisaidia klabu yetu kuvuka hapa. Msimu unaanza tarehe 16 hivi tunakutana na Yanga. Nitoe rai ya matawi yote ya Simba nchi nzima, makatibu wa matawi yote wa Simba nchi nzima, wenye viti wa matawi nchi nzima. Ni wakati wa kufanya mobilization, kufanya organization kubwa, kuungana na kufanya kila jitihada kuhakikisha kwamba Yanga anafungwa tarehe 16 mwezi ujao. Ni jambo la aibu na fedhea kama tutapoteza mechi hiyo inayofuata. Niwaambie kwa umoja wetu sisi kama wana Simba, tuweke tofauti zetu mezani, tuweke tofauti zetu kando. Sasa tushirikiane kwenye uzi ulionyooka, kwenye kamba iliyonyooka ya neno nguvu moja. Tuwape ushirikiano viongozi wetu, tuwape ushirikiano wawekezaji, tuwape ushirikiano benchi la ufundi na wachezaji, kuhakikisha kwamba Yanga anafungwa tarehe 16. Hii mechi tusiwaachie viongozi. Klabu ya Simba sio klabu ya viongozi peke yao. Hii mechi tusiwaachie viongozi, tushikamane na viongozi, tushirikiane nao kuhakikisha kwamba tarehe 16 Yanga anafungwa atake asitake. Tarehe 16 ni tarehe kubwa sana ambayo mimi binafsi tangu tarehe hiyo imetolewa na bodi ya ligi na TFF, mimi akili yangu haipo kabisa na wala usingizi sipati, kwa sababu nikikumbuka machungu ya goli 2 kwa Mkapa mechi ya mwisho, tunakutana naye tena Yanga Afrika akiwa kwenye ubora wake, hatuwezi kumdharau. Kwa hiyo tunatakiwa tujipange kuelekea msimu ujao, tuache kelele hizi tofauti ambazo tunazo, tutafute njia bora sahihi ya kuweza kuzitatua ili mwisho wa siku baadaye tukaongee lugha moja.